Ya Simba nishayajibu. Niulize mechi ya Yanga leo. Sole lakini kwa hilo.
Mwalimu, mchezo huu ilikuwa ucheze Morogoro, kurudishwa Dar inaweza ikawa imewapa wachezaji kupoteza mchezo huu.
Sole?
Mechi ya kwanza, mechi yenu ilitakiwa ichezwe Morogoro, baada ya hapo ikapanguliwa kuja kucheza mchezo wa Uwanja wa Taifa.
Okay.
Inaweza ikawa imewapa wachezaji kupoteza mchezo huu.
Haikutuathiri chochote kwa sababu ulikuwepo muda ambao ulikuwa umetuletea taarifa kwamba kuna mabadiliko yametokea, mchezo ulikuwa uchezwe Morogoro ukaletwa huko, kwa hiyo hakuwa na mabadiliko yoyote, yani labda kisaikolojia wachezaji labda iwaathiri, hamna. Sababu toka tunatoka sawazisha, lakini hatimaye hatukuzitumia, basi mechi kaisha hivyo hivyo. Tumepata goli moja tu, kwa hiyo tumepoteza mchezo. Nasema tumepoteza pointi tatu muhimu.
Mwalimu, kipindi cha kwanza umeonekana kupossess sana mpira, umepossess mpira sana kipindi cha pili. Yanga wameonekana.
Kisha kucheza ile formation ya mwanzo, tukacheza formation nyingine, tukasimamisha mastriker wawili na midfield tukanacheza na wawili, captain na yule mwingine aloingia. Kwa hiyo kikubwa naona ndo tukawini hapo, kwa sababu Yanga mwanzo walikuwa wanacheza na midfield wengi na mipira mirefu walikuwa wanapiga.
Mwalimu, tumepoteza mchezo, nilikuwa nataka kujua performance umeridhishwa nayo ama unahisi kuna kitu kinatakiwa kiongezeke?
Kwa ukiangalia hata wewe mwenyewe performance ipo, unaona wachezaji wangu kipindi cha pili ndo wame possess kutaka kurejesha. Kwa hiyo unaangalia timu ilikuwa inaongoza wakawa wanazuia. Kwa hiyo mimi nafikiri performance iko, tumekosa tu winning game, yani hatujapata point, lakini ulikuwa umeona wametutangulia, ndio kikubwa ambacho kwa tumekimisa. Lakini ukiangalia wachezaji bado walikuwa na power ambayo walikuwa wanaweza kucheza dakika zozote ambazo kwa wanaweza kucheza kupata magoli mengine ya kusawazisha.
Mwalimu, umemaliza mchezo wako wa leo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mchezo wa pili timu inacheza na nani? Labda nini unachopenda kuwaambia mashabiki wa timu ya Mtibwa Sugar? Unapenda kuambia nini hasa neno lako la mwisho kama mwalimu wa timu ya Mtibwa?
Siwezi kusema neno la mwisho, labda kuna mwingine anaweza akauliza swali. Kwa hiyo ninachowaambia mashabiki wa Mtibwa wasikate tamaa. Hii ni marathon, mechi ya kwanza tumepoteza na Yanga. Kwa hiyo kuna mchezo mwingine, hakuna time hapa. Kuna siku mbili, ya tatu ya nne unacheza tena game. Kwa hiyo kuna safari tunaenda tunafanya warm up, tunacheza.